Na msikilizaji, kama ndio wafungulia redio yako, hujachelewa. Ni matangazo ya Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni BELDEEN WALIAULA nikiwa Nairobi, mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa studio zetu za Dar es Salaam. Wanasiasa wa chama cha Demokrat wameungana na wafanyakazi wa shirika la misaada la nchi hiyo USAID ambao walikuwa wamefungiwa nje ya makao yao makuu mjini Washington wakisubiria kuhakikiwa kufuatia uamuzi wa kulifunga shirika hilo. Waandamanaji waliokuwa nje ya jengo la ofisi la shirika hilo walikuwa wamebeba mabango ambayo yameandikwa USAID inaokoa maisha. Mbunge mmoja wa Demokrat Jamie Raskin amesema kufungwa kwa muda kwa shirika hilo ni kinyume cha sheria, akimnyoshea lawama Elon Musk. Skola Kisanga na maelezo zaidi. Nam, asante sana Regina. Moja kwa moja, wacha tuwajuze wasikilizaji wetu. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kufunguliwa mara moja kwa uwanja wa ndege wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili kusaidia shughuli za dharura za utoaji msaada wa kibinadamu. Mji huo ulitekwa na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wiki iliyopita na mamia ya watu wameuawa katika mapigano hayo. Wakati hayo yakijiri, waasi mashariki mwa Kongo wanatarajiwa kuanza kusitisha mapigano kwa upande mmoja. Katika tamko lililotolewa na kundi hilo linalojumuisha wapiganaji wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, limesema halikuwa na nia ya kuchukua ardhi zaidi nchini DRC, ingawa awali walikuwa wametishia kuuchukua mji mkuu Kinshasa. Nasteha Mohamed ana taarifa kamili. Nam, asante Shwaib. Shirika la Afya Duniani WHO na kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika CDC wameonya kuwa mgogoro wa kibinadamu mashariki mwa DRC huenda ukachangia kueneza magonjwa kama mpox, kipindupindu na surua hadi katika nchi nyingine jirani na DRC. Awali, Sarafina Robi amezungumza na mwandishi wa habari wa BBC wa kitengo cha afya Dorcas Wangira kupata picha kamili. Nam, huyo amekuwa mwandishi wa BBC Dorcas Wangira akizungumza na Sarafina Robi. Msikilizaji, kumbuka taarifa hizi unazozipata pia kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com. Taarifa moja hapa inasema Uganda yatuma wanajeshi wa ziada mashariki mwa Kongo na waasi wa M23 watangaza kusitisha mapigano kwa sababu za kibinadamu. Na pia kutaka kujua USAID ni nini na kwa nini Trump anaripotiwa kuwa tayari kuifunga. Taarifa hizi msikilizaji zipate kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com. Regina, usukani kwako. Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Habari kuu jioni hii: Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Goma mashariki mwa DRC ili kusaidia shughuli za dharura za utoaji wa msaada wa kibinadamu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu yuko mjini Washington ambapo atakuwa kiongozi wa kwanza kutembelea ikulu ya White House tangu Rais Donald Trump kurejea madarakani. Na maelfu ya raia wameuawa katika mapigano.